Imekusudiwa na Mungu, itakukaribia tu, itakufikia. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sijui kama tuko pamoja. Licha wewe umeokoka ama hujaokoka, aidha wewe ni mchungaji ama wewe si mchungaji, majaribu yako na yatakufikia kwa wakati ambao imekusudiwa.
Amen.
Itakukujia na itakufikia. Na hapo ndio unapatana watu wanaanzaga, ndio utapata ule mtu ambaye alikuwa amesimama, ndipo utajua kwamba huyu ni wa Mungu ama si wa Mungu, amesimama ama hajasimama. Watu kupenda majaribu ikitokea wanalia sana, hawajasimama. Amen.
Amen.
Hawajasimama kwenye wokovu. Safari zao za wokovu ni zile zigzag. Kuna wakati utajaribiwa na kuna wakati majaribu yatakufikia, aidha upende ama usipende. Nataka nikufundishe leo, jifunza kustahimili. Hiyo ndio wakati wako wa kumtafuta Bwana. Hiyo ndio wakati wako wa kufunga. Hiyo ndio wakati wako wa kuomba Mungu. Hiyo ndio wakati wako wa kumlilia. Si wakati wa kuanza kupeana lawama. Wakati wako wa kujaribiwa ikifika, lazima utajaribiwa. Ijapokuwa majaribu yako na mwenzako haitalingana ama haitatoshana, haitakuwa sawa. Bwana asifiwe. Itatofautiana. Utapokea majaribu kwa kiwango wako. Ikiwa ni wewe na mwenzako atapokea majaribu yako wakati wake, kwa kiwango wake, ama kwa viwango ambayo Mungu amekufikisha. Amen. Itafika. Na mtu asiye kudanganya kwamba tukimjua Mungu hautawahi jaribiwa. Sasa utakuwa tu wokovu wako, wewe unaenda vizuri, shetani hatakuja, shetani hatakujaribu, shetani hatafanya hivyo kwa sababu eti wewe unamjua Mungu. Nataka nikwambie hamna jambo kama hilo. Siku inakuja na mwambie jirani yako kama hujajaribiwa, siku itakuja utajaribiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie siku ikifika utajaribiwa. Kama hujawahi jaribiwa, mwambie siku moja itafika utajaribiwa.
Amen. Amen.
Wakati wa majaribu ndio unasikiaga ushuhuda wa watu, unaona huyu amesimama ama hajasimama. Unaona vile anapeana lawama kwa Mungu, analalamika kwa Mungu. Amen.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Matthew. Matthew, kitabu cha Mathayo Mtakatifu fungu la 4 mstari wa kwanza. Then another book, open the book of Mark, not Mark, Acts chapter 16 from verse 18. Tutaanzia, although unaweza kuanzia kitu kama 16 hapo, lakini tutaanzia exactly message yenyewe kuanzia 18. The last book utaangalia the book of Galatians. Galatians ama Galatians?
Kuna Ecclesiastes na kuna Galatians.
Ehe.
Sasa sijui kuna Mhubiri na kuna Wagalatia.
Sasa tutaki Galatia. Hiyo Galatia achana nayo.
Tunataka Ecclesiastes, Mhubiri.
Tuangalie hii. Hapo ndio tuko.
Mhubiri ngapi?
3, fungu la 3 kuanzia 1 tu mpaka 2.
So tuanze na Mathayo.
Kwa hiyo tuanze na Mathayo kwanza. Yule amepata atatufundisha.
Mathayo 4.
Mathayo fungu la kwanza, nini, fungu la 4 mstari wa kwanza teremka mpaka hapo 3.
Mathayo 4.
Nataka nikufundishe jambo kwamba vile ambavyo Biblia itatufundisha.
Mathayo 4 mstari wa kwanza nasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukianza kufunga sana, ujipange majaribu ya kwa barabara. Na pia ujipange kushinda, ustahimili na ushinde. Na utakaposhinda kuna kiwango Mungu atakufikisha ya imani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakaposhinda kuna kiwango fulani ya imani Mungu atakupandisha. Imani yako haitasalia vile vile. Utapandishiwa kiwango fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianza kufunga ujue kwamba majaribu yako njiani yanakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipata kazi ujue majaribu yako njiani yanakuja. Wakati umepata kazi, anza kukaa kwa maombi na kufunga. Ukijua shetani sasa hako macho, ni kama alikuwa amelala, ameamshwa kwa usingizi. Ameamshwa usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus.
Ukipata kazi, jifunze kuomba. Na unaweza jaribiwa na mtu wako karibu. Unaweza jaribiwa na jirani. Unaweza jaribiwa na koligi wako. Unaweza jaribiwa hata na wazazi. Unaweza jaribiwa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Kwa kila jambo utakaloweza kufanya, ujue kwamba majaribu yatakupata. Usiseme kwa sababu umeokoka ama hujaokoka ama wewe ni mchungaji au mtumishi wa Mungu, eti wewe hautajaribiwa juu umejua Mungu. Majaribu yako na kuna wakati wa majaribu wako imekusudiwa kwenye kalenda ya Mungu. Kwenye kalenda ya Mungu imepangwa mwezi, tarehe na masaa. Wewe lazima ujaribiwe na hutaruka. Na wale ambao wanaofanyika wana wa Mungu lazima wapite mtihani. Haya majaribu ni kukufanyisha mtihani ya wokovu wako, ya uhusiano wako na Mungu. Lazima ufanyishe mtihani kama umehitimu ama bado wewe hujahitimu. Nataka uulize jirani yako kama ameokoka. Uliza umeokoka? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Uliza umeokoka? Na ushawahi jaribiwa? Uliza ushawahi jaribiwa? Akisema bado, mwambie jipange, iko kwa barabara. Imeandikwa siku, mwezi, tarehe na masaa itakuwa. Amen. Wanandoa, kuna wakati wa kujaribiwa kwenye hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Kuna siku mnacheka leo, mnakula leo vizuri, mnakunywa, mnafurahia, lakini kuna siku ya kujaribiwa.
Utaumana.
Hata ningejua singeingia, ningejua singekuja upande huu, ningekuja hata sio tungepelekana, ningejua singeolewa, ningejua singepata ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue utakapoingia usifikirie mtacheka kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 1 next month. Kuna wakati mtajaribiwa, kuna wakati vikwazo itatokea, kuna wakati kutatokea na mambo kidogo kidogo na mtasumbuana, na kisha wewe na wewe usitoroke. Nataka nikueleze kwamba lazima ujue kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ujue kumtafuta Bwana, utashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Mungu akikuinua katika imani kiwango cha juu, ujipange. Dada yangu, ndugu yangu, utajaribiwa. Majaribu yako njiani. Amen. Siku ile utapata promotion ya mshahara. Mshahara sasa inakuja ikiwa mzuri, jipange. Ka ugonjwa nayo iko kwa barabara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Ile siku Mungu atakujalia umefanikiwa kupata pikipiki ama gari ama ploti, ndugu yangu, dada yangu, jipange. Majaribu yako njiani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata utapata wale watu waliokuwa wako karibu sana wameweka mkutano, wanajadiliana juu yako. Imekuwaje ndiye akapata ploti? Imekuwaje ndiye akapata shamba? Imekuwaje ndiye amepata gari? Huyu mtu tuna suspect, huyu mtu tunamshuku. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanikiwa jipange barabarani to Jesus. Majaribu majira haya watakapotimia, nataka nikufundishe kwamba jifunze kukaa kwa maombi na kufunga na kustahimili, na utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Jipange ukijua kwamba kila jambo utakalofanya, unalotafuta, ukifanikiwa, majaribu yatakuwa njiani, yanakuja. Na wakati wako kujaribiwa, tafadhali wacha kulia, wacha kupiga nduru. Jifunze kukaa kwa maombi na kuvumilia, na ungojee jibu, ngojee jawabu, na usitoroke kabla hujajibiwa. Amen. Bwana asifiwe. Baadhi zetu tunaondokana kabla Bwana hajajibu. Wakati Bwana amepanga siku ya kujibiwa, umeshaondoka. Amen. Bwana asifiwe. Ehe. Soma hapo.
Mstari wa pili nasema hivi, akafunga siku 40.
Ehe. Akafunga siku 40. Yesu alipandishwa na Roho mlimani ili kana kwamba ajaribiwe. Na alipofunga, alipotimiza siku 40,
Alifunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
alifunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Haleluya. Kuna siku nyingine nilikuwa nafunga, wacha nikwambie, nilikuwa natamani kufungua. Bwana asifiwe. Nikaona nimefunga macho namna hii, nikasikia kama imeletwa kuku kwa dishi imetengenezwa vizuri na nyanya kwanza ilikuwa imeiva vizuri. Nikasikia kama naambiwa na shetani, Sasa wewe utaendelea kufunga na wewe unaona kuku ndio hii. Wewe utaendelea kufunga, wewe fungua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nikasikia vile inanukia vizuri hakika kabisa nikivuta mapua. Yenyewe nasema hii maombi imekuwa mrefu sana. Hey, masiku naona. Hey, yenyewe. Sasa hiyo nasikia kama ile chai imekuja mpaka anafungua. Unasikia hiyo hiyo. Sasa nasema kwamba utafungua mdomo hapa ati unafungua, unafungia nini? Wewe fungua wewe. Angalia kuku vile imetengenezwa. Ai, hata wewe unateseka hapa kufunga. Unafunga nini? Bwana asifiwe. Vile kuku inacheza cheza kwa nini? Kwa dishi. Hai, mpaka nasema yenyewe. Naonekana kumbe kukaa kwa maombi ni kama kuteseka kwa namna gani? Amen. Bwana asifiwe. Lakini saa ingine nasikia sauti inasema kwamba unajua shetani amekujaribu. Tafadhali mwanangu usifungue maombi mapema kabla masiku umepanga haijatimia. Shetani amekuletea majaribu. Shetani anataka uachane na yeye kufunga usikamilishe ili ufarakane na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mwanangu, utakapokamilisha hayo maombi kuna kitu nimekuandalia. Nitakuongezea nguvu. Nitakuinua kiwango kingine. Shetani anayekufundisha, shetani analeta hiyo kuku, sio wewe unaona hizo vitu, anakuletea ili ufungue ufarakane na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, usifungue kifungo, tafadhali kamilisha. Yenyewe nikasikia nikamwambia, lakini sasa usiye huyu shetani asilete hii kuku, maana akizidi kuleta leta nasikia kama jai inasiji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna watu wakati mwingine huwa wanafunga na mpaka unapata majaribu kama hiyo. Wangapi wanajaribiwa wakati wa vifungo? Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Haleluya. Acha nikwambie, wale wako kwenye ndoa, ile siku umefunga ndio unasikia mama anasema, unajua leo hatukuli mboga. Ujue tukule mboga leo. Hata watoto wanasema hawezi kula majani au si sungura. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hiyo ndio siku atang'ang'ana atafute nyama ama anunue kuku na atengeneze chapati. Alafu anauliza wewe unafunga, tutakukulia chapati. Tutakukulia chapati. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nachukua nafasi ya kufunga kwa sababu ya wale ambao unaenda kuwasaidia kule nje. Na unapata yule umeenda kumsaidia maombi amejipanga kweli kweli. Amen. Nasikia sasa unakwambia mwanangu, tafadhali usifungue kwa sababu ya mwenye unakuja kumsaidia juu ameandaa karamu nzuri. Tafadhali ukiangalia hii wewe kila unachotafuta kwangu utapata. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mmoja amekukaribisha kwambia, anakukaribisha kwa karimu, tafadhali karibu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Unaangalia vile chapati amepanga juu ya ingine. Amepanga kupanga kama kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Haleluya. Hata utasikia kwa meza kuna vyakula tofauti tofauti na anakuambia ni self service. Kama ni wewe unaona aje, ni maombi iendelee ama tufungue? Unajua kuna chakula ya roho na kuna ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni chakula ya mwili wala si ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Glory to Jesus. Wangapi wanajaribu wanga namna hiyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako nje wangapi wanajaribiwa namna hiyo? Haleluya. Bwana asifiwe. Unasikia kabisa wenyewe, afadhali kufungua hii maombi juu nitaendelea kesho. Mpaka unasikia yenyewe hata kesho ni siku. Mpaka unasikia wewe unasikia mwenyewe unajihubiria na wewe unatikisa kichwa unasema yenyewe hata kesho ni siku. Kwanza kesho sitakuwa na maneno mengi, kesho nitafunga vizuri. Unasikia wacha nifungue maombi. Haleluya. Na wengine wamefungua maombi vifungo kwa staili hiyo. Ni uongo ama ni kweli? Tumishi, mchungaji, nilijaribiwa kidogo nikasikia hii maombi nikaona imekuwa mrefu. Nikasikia wacha niwache leo kidogo, lakini kesho tena ni siku nitaendelea tu. Amen. Bwana asifiwe. Akajaribiwa Yesu, akajaribiwa akiwa mlimani. Amefunga siku 40. Na najua baadhi zetu hapo wakati tumeanza kufunga lazima tunajaribiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtoto atakuuliza mami, ati unafunga? Na mimi nasikia njaa. Mimi nipigie. Unasikia wakati umeenda kupika unasikia hivi nakwambia, na wewe unaweza kupigia watoto wako na usionje hata kachumvi. Usionje tu kachumvi. Unasikia yenyewe nikionja kasupu tu hivi pole pole. Si dhambi, si ni supu tu, si kukula. Si hata Biblia inasema kwamba Yesu alifunga Hakufunga kukunywa supu, lakini alifunga kukula chakula. Mimi naonja tu supu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Alafu kisha naenda kukuhubiria na kuambia sasa utaonja tu supu na hata usionje tu hata kama ni kanyama kidogo. Nasikia yenyewe kakipande tu kamoja si dhambi. Bwana asifiwe. Unasikia wacha tu nionje kwa kipande. Enyewe naona shetani leo amenihubiria amenikamata. Wacha nitaendelea na maombi ya kufunga kesho. Siwezi kuona nyama ikiwa hivi nimepika. Na ni mimi mwenyewe nimepika, alafu ninaachia watoto wangu. Hapana. Namwambia mtoto, mami, mama yangu, hebu nenda pale niletee sahani. Niletee bakuli nyingine. Mami, na mami ndio ulikuwa umesema leo unafunga. Wewe, wewe, wewe. Nitakunyang'anya chakula sasa hivi. Naweza kunyang'anya chakula. Yaani mimi nakupigia wewe unaniambia nilikuwa nimesema leo unafunga. Nitakunyima chakula. Na simamizi ni kweli kabisa. Si wewe ndio ulisema leo umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Napata ndugu alikuwa amepanga kufunga lakini alikuwa amenunua samaki. Anasema, "Hey Mungu, yenyewe maombi nafunganga kila siku. Lakini leo samaki leo nimenunua. Maombi ndio nafungua leo peke yake. Yenyewe hii samaki nikiwaachia watu wa kwangu peke yao. Hapana, nasikia kama mate inaninyonga kwa. Wacha tu nifungue kesho. Hata kesho nitafunga tena. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Yesu alipandishwa juu na akafunga na alijaribiwa na shetani. Kuna wakati wako wa kujaribiwa jameni. Kanisa, kuna wakati wa kujaribiwa. Shetani anakujaribu na amekuwekea macho, amekukodolea macho. Amen. Na katika maisha ya wokovu, safari ya wokovu, utajaribiwa.
Amen.
Na kuna baadhi zetu hapa ambao watu wamejaribiwa sana sana, na wakastahimili wakashinda majaribu, lakini baadhi zetu tulilemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia Yesu. Vile alivyomjia Yesu atakukujia.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Sasa maombi unafunga ukiwa peke yako. Nasikia acha niende kwa tu soda peke yake. Si hata Yesu alisema hakukula. Kwani mtu anaweza kula soda? Hakuna. Si soda ni vinywaji. Acha tu nikunywe kwa soda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Mjaribu akafanya nini? Akamjia. Siku hiyo kama nimefunga hapa, nikaona wageni wakanitembelea. Wakasema si vizuri sana mtumishi, unajua kukaa na wewe hapa na nakaa njaa, unajua hii kazi unafanyaga ni kazi mzito. Mimi nikaona hapa imeletwa masoda hapa, nikashindwa nitamwambia leo nimefunga. Na uzuri unajua hajajua kama nimefunga. Hii masoda amenunua, lakini sasa maombi nimefunga. Itakuwaje? Nikasikia kama nasikia kuambia Mungu, nisamehe yako tu leo peke yake. Sauti ananiambia inakusamehe na wewe unajua ulikuwa umefunga leo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Mjaribu akaja akaniambia, tafadhali usiendelee na vifungo na vile unaona. Na ule alinunua masoda na kanunua paka makeki na mandizi. Na ile ndizi alipata mahali pale, nikasikia hiyo ndizi jawa ni kama anaona kama mambo itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Yesu akasikia sauti ya Bwana ikisema kwamba unajua namna gani? Na unajua si kama unajua umefunga leo. Na unajua hii mambo inafanyika shetani anakujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mjaribu akamkujia Yesu akamjaribu. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru haya mawe kisha ule. Twende.
4 inasema hivi, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu
Ini inasema naye akajibu akasema, imeandikwa. Wakati ulipopita walisema kwamba kama wewe sio mtu ambaye hauko karibu sana na neno, hauna Mungu, Mungu yuko ndani mwako, na inamaanisha kwamba wewe na Bwana hamuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Utakapolala hautaomba, utakapolala neno hautasoma, na utakapokosa neno hauna Mungu, na utamuomba Mungu aje akusaidie, kwa sababu wewe sio wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na wakasema hata walio wa shetani huwa wanashughulika
Amen.
Kwa sababu najua kwamba iko kwa mtandao, siwezi ongea kuhusu dhehebu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini walitaja. Amen. Bwana asifiwe. Kwamba utashindwa, utalemewa. Huwezi pigana vita vya kiroho, hauna neno. Wewe si mwombezi na wewe si ule mtu ambaye uko na Mungu. Huwezi pigana vita ukashinda. Amen. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akasema imeandikwa, hautaishi. Hautaishi.
Mtu ataishi kwa mkate tu,
Mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
ila kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Hautaishi kwa mikate tu, imeandikwa mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litakalotoka katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
5 inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Ehe. Twende. Hiyo ni majaribu ya pili. Kuna mtu hapa akijaribiwa hata jaribu moja anasema hata kanisa nitawacha. Kanisa nitawacha. Majaribu inaendelea. Sasa ni raundi tu. Twende.
akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ehe. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
jitupe chini, kwa maana imeandikwa, nitakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Kwa maana imeandikwa, nitakuagizia malaika mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna baadhi zetu ambao tunapenda kujijaribu tukijua tuko na Mungu. Yaani unafanya kenye unajua kabisa. Unajijaribu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajijaribu. Usijaribu ukijua kwamba eti Mungu atakuagizia malaika atakao kuokoa. Jitoe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Twende.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Tena imeandikwa. Ehe. Tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Wako.
Mwambie, ulize jirani yako, ushawahi kujaribu Mungu ama Bwana Mungu wako?
Jaribu.
Upande gani? Twende.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu,
Majaribu ya tatu sasa.
akamwonyesha milima zote,
Ibilisi akamchukua sasa,
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu juu ya mlima na fahari yake.
na fahari yake. Akamwambia, hata yote nitakupa
Na akamwambia, hata yote atakupa, bora tu uanguke chini unisujudie.
ukianguka kunisujudu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, Yesu akasemaje?
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usimsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu akamweleza, nenda zako Shetani, kwa kuwa imeandikwa usimsujudie peke yake. Haleluya.
Amen.
Wangapi washawahi jaribiwa na pesa? Akasikia hapa leo peke yake, aje nichukue hii pesa peke yake leo tu peke yake, lakini sasa nitaomba Mungu msamaha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akasema imeandikwa, usujudie Bwana aliye wa mbinguni peke yake, wala usimsujudie mwanadamu ama kiumbe chochote, usimuinamie. Amen.
Amen.
Alafu
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tulikuwa tunatafuta point. Unaona ukishinda majaribu, malaika wanatokanga mbinguni, japo utawaona wanakujanga kusherehekea na wewe na kushangilia. Wakati umepambana na majaribu kashinda, malaika wao wanatumwa na nani? Na Bwana wakuje wakusaidie sasa kushangilia na wewe, kufurahia na wewe, kwa sababu umeshinda mtihani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika wao wanashuka. Sasa wakati unakuwa wina kwenye majaribu, angels huwa wanatumwa na Bwana wakuje kufurahia na wewe, kwa sababu haukushindwa, wala wewe ndio ulishinda. Wewe ndio ulishinda.
Nimeshinda.
Wewe ndio ulishinda majaribu.
Yes.
Wewe haukushindwa na majaribu. Wewe ndio yule uliyemshinda yule mjaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume
twende haraka.
Matendo ya Mitume
16 from 16. Twende haraka mpaka 20.
16 kuanzia 16.
Mwingine pia angalie Mhubiri 3:1 mpaka 2.
Matendo ya Mitume 16:16 inasema hivi.
Kwa hivyo mahali pale nataka nikufundishe kwamba Yesu akashinda, na wewe nataka kujifunza kushinda, si kushindwa.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Twende. Akatufuata.
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuwaagua.
Faida. Yes.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri Injili.
Yes. Simamia hapo. Kuna kitu anapoendelea kufundisha hapo, akisoma, nataka kujifundishe. Shetani anakujua na Mungu anakujua. Wewe sijificha. Amen.
Amen.
Shetani anakujua na Mungu anakujua. Ndio mara nyingine huwa anasema kwamba usiogope. Ni afadhali uogope Mungu. Ukijua jambo moja, Mungu anakujua. Anakutazama na anakujua. Na anakutazama vyema, aidha kwa giza ama penye mwangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani shetani mpaka anajua kina Paulo ni watu aina gani. Twende.
Akafanya hayo siku nyingi.
Hata wewe unajulikana.
Akafanya hayo siku nyingi.
Na alifanya hayo siku nyingi, si siku moja.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Yes. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Akamtoka sasa.
Wale watu ambao ni wa Mungu, vile shetani mwenyewe anajua hawa ni wa Mungu, walipewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani ya kukuamuru pepo uweze kutoka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Glory to Jesus.
Amina.
Na akaamrisha ile pepo ikamtoka. Twende.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao imewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakamkokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Imepotea. Ile shida uko nayo leo, kuna watu wanafaidika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanafaidika kwa yale unayopitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu kwao ni faida. Siku ile utashinda ufanikiwe, kwao itakuwa ni hasara. Amen.
Amen.
Wacha niseme kwa mfano. Haupigwi vita kama huna kitu kizuri. Leo huwezi upigwe vita sana kama huna kitu kizuri. Na kama wewe ndio umeanza safari ya imani leo, hauna vita. Ile siku utaanza kuomba sana, vita vyako iko njiani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuona wale watu hawana vita mingi sana, unajua hawana kitu chochote, ni mikebe. Hao ni maridadi.
Wakasema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii chupa ina maji, sio?
Ndio.
Si imejaa mpaka imefunikwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukichukua kakitu hapo kugonga kidogo, inatoa sauti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini haitoi sauti?
Imejaa.
Imejaa. Na ukichukua ile chupa ambayo iko empty kama hii na hii vile iko hivi, tutupe kule nje, gani itang'ang'aniwa? Kwa nini inang'ang'aniwa?
Iko na maji.
Na unajua maji ni nini? Ni uhai. Si ni kweli? Itang'ang'aniwa sasa kutoka hapo itang'ang'aniwa kwa sababu hii chupa iko na kitu ndani ama hamna? Gani itakuwa kwanza kung'ang'aniwa? Hii itang'ang'aniwa kwa sababu iko na kitu. Vivyo hivyo ndio nataka nikwambie kwamba hata kwa familia, ukiona mandugu zako madada zako wameanza kupiga vita, familia mahali umetoka, wazazi ama kina anko, wake za anko wameanza kukuandama na kupiga vita, kuna kitu kizuri kiko ndani mwako. Aidha wewe ndio unataka kufanyika baraka na nyota kwenye hiyo familia, na wamefanya utafiti wakaona wewe ndio umebeba nyota.
Amina.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hao wengine watapigwa vita kwa sababu hawa ni hii mikebe ambayo ni empty. Si nenda kuna mkebe empty hapa, anaweza kunipatia. Unaona hii iko full. Hii hata siwezi tumia.
Hii iliharibika. Unless maybe watu wa scrap tukipeleka pale waende wachukue. Hii.
Wapime kwa kilo.
Wapime kwa kilo. Bwana Yesu apewe sifa. Ule mtu ana kitu cha maana apigwa vita. Hakuna vita anaweza pata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus. Amen.
Amen.
Ukiwa na kitu, ukiona vita dada yangu kwa ploti inainuka. Huenda zamani wewe ulikuwa kuombaomba. Huenda Mungu amebadilisha maisha, maisha imebadilika, umebarikiwa. Sasa wewe sio kuombaomba. Kama wewe ulikuwa upigaji chapo kwa nyumba yako na wewe vile umeanza kupiga chapo, hiyo chapo peke yake itafanya hiyo ploti hakutakalika.
Imeleta shida.
Bwana Yesu apewe sifa. Italeta shida. Na watu utaanza kukaa grupu ya watu wawili watatu. Ukiona wanaongea na sauti yao haitoki sana. Hapo tu. Na wakikuona hivi wanashtuka, hiyo story imekatika. Kitabu ni wewe, gazeti ni wewe, story ni wewe, kila kitu ni wewe. Wakiamka asubuhi ndio wapate nini inaitwa kwamba akipata chemsha kinywa ni wewe, wakati wa lunch ni wewe, siku mzima ni wewe.
Kiamsha kinywa.
Na wewe usitake kupigana na wao, kwa sababu wewe ni barikiwa. Maisha yako imeanza kubadilika. Mungu kuna kitu kizuri ameanza kuleta katika maisha yako. Changes imeanza. Mwambie Bwana ni asante, kwa sababu kama ungekuwa nayo hawangekukalia mikutano, hawangekusengenya, hawangekaa vikundi kwa ajili yako. Inamaanisha maisha imeanza kubadilika, baraka imeanza kufunguliwa, baraka imeanza kumiminika. Hiyo ni hatua ya kwanza, na mengine bado. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto wako watu wanakalia kwa ploti, ujue mtoto wako anafanya vizuri. Mtoto wako sifa zake zimeanza kutoka toka, kwamba anafanya vizuri darasani, kwamba anapendwa na walimu. Ukiona watu wanakaa juu ya mtoto wako hawasengenyi watoto wengine kwa ploti, nataka useme ujue hivi, usiwakasirikie. Kuna kitu kizuri ndani ya mtoto wako, endelea kumwombea, usikwasike. Ujue Bwana amefanya mtoto wako kuwa nyota. Popote kuna nyota, watu hawatakalika kwa amani, hawatapata usingizi. Wacha kulia, wacha kuomboleza, wacha kukaa kana kwamba wewe unataka kuomba kwa sababu anakusumbua. Mtoto wako amebarikiwa, na huyo ndiye atakayekuja kubadilisha maisha ya kesho, ndiye star katika nyumba lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mahali hakuna kitu watu waongeange, mahali hakuna mazuri watu waongeange. Ukianza kuvaa nguo mzuri na watu wanaanza kuweka mikutano kwa sababu umepata nguo nzuri. Siku hizi unavalisha mavazi vizuri na watu wanaanza kuweka mkutano kwa ajili yako. Usikasirike, ni kwa sababu kuna kitu ndani mwako. Kama ingekuwa hakuna, hawangekuketishia wewe mkutano, hawangeweka mkutano juu yako. Ni kumaanisha baraka inakuja. Hiyo ni mwanzo tu peke yake. Uambie bado ni mwanzo tu peke yake. Milango baba yangu ameanza kufungua. Baraka ninaona sasa, ninaona milango za baraka, ninaona baraka za Bwana, baraka zangu Bwana ameanza kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
Kama wewe uombangi, wakati unaanza kuomba mpaka unaona watu wako proto wanasema jameni, mwambieni anyamaze kidogo, mwambieni anyamaze kidogo, anatupigia kelele, sisi hatulali. Sio kelele, sio kelele. Kuna kitu ndani mwako inaua mapepo. Kuna kitu ndani mwako inafurusha majini. Kuna kitu ndani mwako inaambia majini, msilale hapa, msikae hapa, si makao. Nendeni ziwa la moto, nendeni ziwa la moto.
Amen.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona wanainuka, kuna kitu imekuwa tofauti. Bwana ameanza kuweka ndani mwako, haikuwekwa mwanzo, sasa Bwana amekuweka kitu tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujaribiwa utajaribiwa. Tusichukue majaribu zote unaanza kulia, unaomboleza. Kwa nini watu wengine waongelei? Bwana ni wewe tu. Jiulize swali. Wewe ni mbarikiwa. Haleluya.
Amen.
Soma hiyo, malizia tafadhali. Nataka kumaliza.
20 nasema hivi.
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu.
Wakawachukua wakasema, unaona sasa? Unaona sasa?
Hey.
Na hujui ilikuwa wanatengeneza uongo.
Hey.
Najua kuna watu wengi hapo kwa maplot mahali wanakaa, huwa wanatengenezewa uongo, kusingiziwa, kuwekewa maneno ambayo si kweli, ni uongo.
Uongo wa mchana.
Amen.
Tangu anze
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanawekewa tu maneno kwa sababu kuna kitu ndani mwao ambacho ni tofauti. Eti mti hauwezi kulima jiwe isipokuwa kuna matunda. Kuna matunda juu ya hiyo mti. Mawe nyingi itaelekezwa juu ya mti. Haiendi kushoto, haiendi kulia. Itaelekeza mawe yote juu.
Hallelujah.
Itanyesha kama mawe za mvua.
Amen.
Utapigwa vita kwa sababu maisha yako yameanza kubadilika.
Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hata siku tu utavaa tu ile kiatu kizuri. Vaa tu kiatu mpya na ununue ingine. Siku hizi tunavanga viatu zile mpya. Siku hizi tunaringa. Tunaringa kwa unajua siku hizi tunaanza kuwa na kiburi na maringo.
Mnajifanyanga sana.
Siku hizi watu wamepata pesa.
Ni mnajifanyanga.
Sijui watu pesa wanatoa wapi. Zamani walikuwa tu watu wa shida shida. Unaona? Siku hizi wanavaa nguo zile mzuri mzuri. Angalia, siku hizi watoto wao wanavaa smart.
Hadi siku hizi wanajua bei ya nguo.
Siku hizi wamejua bei ya nguo. Zamani wao wanajua. Sijui watu wanatoa hii pesa wapi.
Eh.
Ya, watu hata hatulali hatupate amani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaanza kuamua kuongea kama wewe unatokea pale kwa mlango, unajua usikie.
Amen.
Usikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord, ikufikie.
Ndio.
Ujue wao wanaongea juu yako.
Ndio.
Ujue vile uta act. Vile utakasirika. Ukitaka kukasirika, kasirika. Sasa usiende kuwataka huyu mtu. Juu ukienda kumwataka yuko peke yake. Ako wawili, watatu, wanne.
Wako school.
Wako grupu ya watu kadhaa, usimwataka. Ukiona mtu anaongea vibaya juu yako, hayuko peke yake, ako na squad yake.
Ndio.
Amen.
Amen.
Utakapomwendea wale watakutandika na nyuma huku, utawajua mahali watatokea. Ndio utajua huyu ni kutumika, alikuwa anatumika tu akuchokose, ndio wengine watokee wale walikuwa wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo usishindane na watu kwa sababu wanakuongea vibaya. Nataka nikuambie kwamba waambie ni baraka za Mungu, sio mimi. Ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kufunguliwa. Nimeendelea kuniwekea mikutano, mjadiliane, msome magazeti yangu, lakini nashukuru Bwana kwa sababu mwezi kulinga mti ambaye haina matunda mawe. Ninajua kwamba ni kazi yenu. Ketini chini, niweke mkutano hata ikiwezekana mpaka usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana kosika kwa sababu hiyo. Wakasema huyu mtu anachafua, huyu mtu anachafua mji wetu.
Yeah.
Hao watu wanachafua mji wetu. Uongo. Twende.
Watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Tena si wa kwetu hapa.
Tena wanatangaza habari ya desturi.
Hii ni watu wa kutoka Mombasa, si hata wa Nairobi. Bwana asifiwe. Twende.
Tena wanatangaza habari za desturi
Tena wanatangaza habari na desturi ambayo sisi hapa hatupendagi hiyo injili haifika hapa.
zisizo halali kwetu
Hizo vitu ni uongo.
kuzipokea
Kuzipokea hata tustahili kupokea wala kuzifuata.
wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Juu sisi si watu wa Mombasa. Hii Kiswahili ya Mombasa, na sisi hatupendi injili ya Mombasa. Hao watu wanakuja kuchafua mji wa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajaribu kutengeneza uongo. Haleluya, twende.
Amen.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea.
Wakawaendea, wakasikizana wawaendee. Watu wenyewe wa Mombasa wako wapi? Tuwaendee saa hizi kesho. Wakawaendea.
Makadhi wakawavua nguo zao
Makadhi wakawavua nguo zao kwa nguvu.
kwa nguvu.
Si walikuwa wanataka wanapenda. Kwa nguvu.
Wakatoa amri wapigwe
Wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana
Twende. Akaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
sana. Na kisha kupata amri hii,
Na yule mlinzi Kisha pata amri hiyo, aliwatupa katika chumba cha ndani, ndani ya gereza, akawafunga miguu na mikono kwa mkataba.
Akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa katale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.
Sasa hapo ndio tumekuja. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapo ndio tunakuja.
Eh.
Hao watumishi wa Mungu wanafanya miujiza, wanafanya miracle. Bakora nayo ilitembea ama haikutembea?
Ilitembea.
Ilitembea.
Walionja uchungu ya bakora ama hawakuonja?
Walionja.
Kuna watumishi hapo washawahi pokea bakora. Watatoroka. Hii Yesu wataweka chini.
Ah, hii mambo ya Yesu tunawachana nayo leo.
Utakunja shati, mwambie ngoja kidogo.
Ai bana, hapa lazima tumalizane kwanza.
Ati nini? Ati unasemaje? Mimi unanishikia fimbo?
Eh.
Ngoja nitaweka Biblia chini kidogo.
Hapa
Tutaonana alafu nitachukua Yesu baadaye.
uniangalie sura yangu vizuri.
Wewe unaona mimi ni mtu wa kushikiwa fimbo. Wewe vile unaniona.
Eh.
Hebu niangalie vizuri. Nitazame, ni kama unijui. Ni kama haunijui. Mimi.
Unasikianga tu. Eh.
Ushawahi uliza tu kulisia kwa habari zangu?
Sikia habari zangu huko nyumbani.
Ama unafikiria mimi niliokoka aje?
Na hapa.
Kuja na hiyo fimbo. Karibia hapa. Jaribu kuja tu. Mimi ni wa kushibeba fimbo kweli? Utajua kwa nini nimeshika hii Biblia. Karibu, karibia tu hapa.
Eh, hujui kwa nini unashikanga Biblia wewe?
Haujui, wewe hujanijua. Kuja tu karibia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wa jamaa walinyoroshwa na fimbo proper. Wale ambao walikuwa hawajaokoka walisemaje? Kama hao watu wanaabudu Mungu wa roho na kweli, mbona wanapigwa haya bakora?
Inamaanisha ni ukora.
Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha hii injili yao ya wokovu.
Ni ukora.
Mbona Mungu wao wa mbinguni hakukuja kuwasaidia?
Mbona hakushuka wakati huo?
Mbona hakushuka wasaidie? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amina.
Nilikuwa na point mahali pa kusema kwamba jameni, kama umeokoka usiwahi fikiria kwamba hautawahi jaribiwa.
Eh.
Amen.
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 Utajaribiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bakora nayo ilitembea ama haikutembea?
Ilitembea.
Ilitembea vizuri, wacha kutembea.
Hata nguo zilibadilika.
Ilitembea kwanza wakiwa uchi.
Hata
Na unajua mahali inapigwa bakora ama kiboko imefuliwa nguo, inaingiana kweli kweli. Unajua hii saa nyingine ikiwa na nguo, unaweza kucheza kidogo alafu inalia pup pup. Yaani hawa jamaa walitengeneza ile. Yaani hii watu ndio wanyoroshe vizuri, kwanza tuwavue nguo. Na hao watu wanaombaga Mungu, watu wanapona, watu wanafunguliwa, miujiza inatendeka. Lakini bakora nayo miujiza haikuzuia. Bakora ilitembea kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wenyewe walijua tu ni majaribu. Amen.
Amen.
Ni wangapi wanaona yale mambo yanayopitia katika maisha ni majaribu tu ya kupita?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wangapi leo wanapitia majaribu katika maisha wanasema kwamba haya ni majaribu tu ya kupita.
Yatapita.
Hata kama ni moto, jaribu ujue haya yanapita.
Eh. Eh.
Na Mungu kuna baraka nzuri ameandaa kwangu.
Amen.
Amen.
Mungu kuna kitu kizuri ambacho ameandaa juu ya maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi ukiona majaribu yanakuja yanajaribiwa, hata ikiwa kiwango cha juu, haimaanishi Mungu yuko na wewe.
Amen.
Unafanyishwa tu mtihani.
Na wewe. Amen.
Na wakati mwingine Mungu anataka kujulisha shetani kwamba huyu hata ukimjaribu hatawahi badilika, aniwache. Huyu ni wangu. Anafanya kampeni na shetani kwa ajili yako. Haya majaribu yasikufanye wewe uache kuomba Mungu. Eti kwa nini Mungu hakushuka sasa nilikuwa natandikwa? Sasa nilikuwa napigwa makofi.
Eh.
Tafadhali ukipigwa kofi ni vizuri kupangusa tu kumwambia Jesus. Ingine ukitandikwa ambia asante Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Kisha mwambie yule amekunyorosha makofi, mwambie Mungu akubariki.
Haya ni mapito.
God bless you.
Amen.
Wacha kwanza kuongea maneno mingi, maneno mingi, maneno mingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitakuombea leo. Leo utafika usiku, leo utakufa.
Utaona?
Leo utajua mimi ni nani. Leo utajua naomba na Adonai.
Utaona?
Leo utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Vita si vyako. Vita ni za mwenyewe.
Ni mwenyewe.
Vita za mwenyewe. Wacha Mungu mwenyewe kupigania. Unajua ni vizuri Mungu akikupigania kuliko kujipigania. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtu unaweza fikiria, unaweza sikia kwamba jioni, kabla ifike jioni, alipowachana na wewe, aligongewa na gari Mombasa Road. Alipokuwa anaenda kazini, alikanyagwa na hata hakufikishwa hospitali. Alipelekwa mochari. Sasa kama wewe ungeanza kujipigania, Mungu angeweza kuja. Haya ni majaribu ya kupita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malizia.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Nyimbo za kumsifu.
Tumeshinda na maombi, tumelemewa na kuimba. Hata unaona leo hii tunashinda na kumaliza safari ya mbinguni ni kwa sababu tumelemewa na vitu viwili, kuomba na kuimba, sio kila kitu kingine. Unafikiria ile mapigo ulikuwa unapata ya bakora, unafikiria ukipiga bakora inaweza pona siku ngapi? Lakini hawakutaka kuhisi hiyo uchungu. Walizidi kumuomba na kumwimbia. Bwana asifiwe. Panapo usiku wa manane, baada ya kumuomba na kumwimbia, ni nini ilitendeka baadaye?
Ghafla pakatokea
Ghafla. Sasa tunakuja baada, ikiwa wewe umeokoka ama wewe ni mchungaji ama wewe ni mtu yote ambaye unayemjua Mungu, aidha hujui Mungu, wakati wa kujaribiwa ipo siku majaribu yako yatakupata.
Baada ya dhiki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Stahimili, maana Mungu hayuko mbali. Endelea kumuomba na kumwimbia, atakutumia msaada.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Na wakati unajuaje kwambia, wakati unapojaribiwa watu wanaongea vibaya juu yako, mpaka unasema afadhali kae nyumbani juu sasa naibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kuaibika. Kwanza ndio uende, kwanza fellowship na mapema. Ingia kwa maombi, imba, imbia Bwana, omba, piga kelele.
Amen.
Ndio.
Bwana atakutumia msaada.
Amen.
Amen.
Amina.
Ehe.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu
Wale ambao Mungu hakutokea wakati waliponyorosha fimbo, alitokea.
la nchi, hata misingi ya gereza
Alishuka kule gerezani mpaka misingi ya gereza ikatikizwa.
ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka.
Yule yule ndio Mungu ambaye alikuwa anawatazama Paulo na Sila na wenzake wakinyorosha na fimbo vizuri. Majaribu yako ndani kwambia kwamba kuna kile hata ufundishe. Twende.
Milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Milango ikafunguka, vya wote vikalegeshwa. Twende.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka,
Yule mlinzi wa gereza akaamka. Twende. Ehe. Naye alipoona
milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
milango ya gereza imefunguliwa, twende mbele, akataka kujiua. Ehe. Ehe.
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Twende. Twende, twende, twende.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Ehe. Ehe. Twende. Ehe.
Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Ehe. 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 Ehe.
Akawaambia, mwamini Bwana Yesu naye utaokoka pamoja
Ehe. Ehe. Amini Bwana Yesu
naye utaokoka pamoja na nyumba yako.
naye utaokoka.
Pamoja na nyumba yako.
Majaribu yako, kuna kitu Mungu anataka ifanyike mahali.
Ndio.
Amen.
Kwa kujaribiwa kwako utakaposhinda, kuna mtu mahali Mungu anataka kumwokoa kupitia kwa hiyo majaribu yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
So wakati unapopitia changamoto sote tunataka kujua kwamba ulifanyaje ndipo ukashinda. Ushuhuda ndio unatafuta. Utakapoweza kushinda, tunauliza maswali, ulifanyaje? Utakapotueleza hiyo njia ulifuata, ndio hata sisi tunafuata. Yule mlinzi aliuliza swali, inapaswa nifanye nini? Akaambiwa nini?
Amini.
Amen.
Kama Yesu angeshuka kwa barabara pale, huyu mtu angeokoka.
Angeokoka.
Angeshuka watetee wasinyoroshe na bakora, huyu mtu angeokoka.
Angeokoka.
Na kwanza aliokoka pamoja na nyumba yake. Kama walikuwa watu, familia ya watu 8 waliokoka siku hiyo.
Wote waliokoka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakati majaribu yanapokushukia, kuna mtu mahali Mungu anataka kumkomboa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kupiga duru. Hata wewe hujaokoa hata jirani hata siku moja. Hakuna hata jirani hata siku moja amekufuata wewe. Watu hujaribiwa, pambana na maombi mpaka ushuke, Mungu akushukie, akutokee.
Amen.
Utatueleza vile ambavyo ulivyoshinda majaribu. Na hivyo ndivyo tutasema tutatafuta huyo Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaogopa majaribu. Amen.
Amen.
Kuna majira ya majaribu jameni, upende usipende. Na kwa majaribu yako kuna Mungu. Mungu anataka kufanya jambo mahala fulani. Majaribu yako inafanya Mungu aokoe watu mahali, aponye watu mahali, afungue watu minyororo mahali fulani. Anakuandaa wewe kuwa kama
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu umekataa, umeogopa majaribu. Ndio sababu huwezi okoa jirani, huwezi okoa marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio unaona wakati wa ushuhuda tunanga ushuhuda. Jua hujaijaribiwa ukashinda. Hapo ukituletea ushuhuda unajua ni ile kawaida kawaida. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Kwa nini hamna furaha? Kwa nini hamna furaha? Badala tuletee ushuhuda hapo unatuambia bora tuna furaha. Hatujakuja kufurahia kukuona wewe. Leta ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Nashukuru Mungu asubuhi ya leo.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa fulana fulani. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu wiki hii haijakuwa nzuri sana kwangu. Lakini nimesimama, nimepambana majaribu. Lakini nataka kusema kwamba hakika kuna Mungu mbinguni. Nilikutana majaribu haya na haya na haya, lakini nikasema Bwana, hakika usiniache. Mimi ni mtumishi wako, mimi ni mwanao, mimi ni binti yako. Bwana Yesu usiniache. Hakika nililia sana, nikapambana na haya majaribu. Hatimaye Mungu alishuka na nikashinda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunakupigia makofi. Haleluya, haleluya tena. Mbona mna furaha? Mbona leo mna furaha? Hamna furaha kwa nini? Kanisa haina furaha leo, haichangamki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka tufurahie aje? Tena unarudia, tena unarudia, tena unarudia. Hauna ushuhuda. Afadhali tu sema Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa sababu wiki mzima amenipa tuko hai na uzima. Sijakuwa mgonjwa, hakika Mungu amenipigania pamoja na nyumba langu. Sina mengi. Kwa majina yangu naitwa fulani na fulani. Mungu awabariki. Kaa chini. Wacha kuzunguka hapa, hamna furaha. Bwana wewe, wacha kuleta hadithi hapa. Na tupoteze si muda. Tungefanya vitu za maana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatubarikiwe na ushuhuda yote hapa. Watu watatu wanne ndio wanatujenga. Hao wengine ni waste time. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Wacha ujaribiwe, upambane na hiyo majaribu ushinde. Utaleta ushuhuda moto.
Amen.
Nilikaa hapa kwa kiti hapa, wakati nimeketi hapa, unasikia mpaka nasikia kama natengeneza kidogo hapa, maana hiyo ushuhuda iko na interest. Nasikia kama nasakaa vizuri, hata nasikia nisongeshe kiti pande hii ndio nikusikize hiyo ushuhuda vizuri, maana inaingia mpaka kwa mifupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile unaona kwamba mwenye anasimamia program anataka kukaribia, sema wacha amalize ushuhuda.
Eh.
Wacha ushuhuda, wacha amalize. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hii ingine hii, hata huyo mtu anafaa usongee, tafadhali ukiona mwenye anaongoza program amekusongea, tafadhali katisha hapo. Sema kwa majina yangu ni fulani na fulani, Mungu awabariki. Hata wengine zina waonanga hata mwenye anasimamia program tena ndiye anaongeza sana. Na ana message, ana ushuhuda. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Waliokoka wote. Mhubiri 3. Majaribu yao kumbe ilikuwa Mungu alikuwa anataka kuokoa watu fulani, waokoke wote. Wajue kuna Mungu mbinguni. Mhubiri 3:1 mpaka 2. Tufunge. Sasa ukisikia mwenzako anakuambia haleluya, haleluya, hapana mna furaha.
Amen.
Wewe mwambie tafadhali hauna ushuhuda dada, kaa chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu, leo ni kama hujabarikiwa, keti tu chini.
Amen. Amen.
Na unamwambia tu kwa upendo na unyenyekevu. Amen. Leo ni kama una testimony.
Amen. Amen.
Tafadhali kwa upendo tu keti chini.
Amen.
Utapata ushuhuda siku nyingine. Waje ile siku mtoto wako anatoa macho namna hii. Wewe naye anza kung'ang'ana pepo, pepo toka. Achilia mtoto wangu. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Baba tena. Upige simu yangu upate simu zangu zote zilikuwa off.
Mteja.
Ndio ujue. Vile tunaambiwaga tu leo ndio siku yangu. Leo ndio siku yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Upambane na hiyo majaribu mpaka mtoto wako afungue macho. Sio Sunday najua ile ushuhuda utakuwa nayo. Hata ukimaliza dakika moja, wacha umalize dakika moja. Hakuna shida. Iko sawa.
Anajaribu kumpatia nafasi ya kuongea.
Iko sawa, hata natakana hawa. Ndio unaona kuna siku nyingine inakuja programa. Wale utakuwa hapa. Kuna siku inakuja unauliza mapema wangapi wako na ushuhuda leo. Sio wote sema kwamba tafadhali shuhudia, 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 hapana. Tujue tuko na watu 5 wako na ushuhuda. Wangapi? 5 wanatosha.
Amen.
Twende.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Mhubiri 3.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake.
Andiko inasema, umesikia? Kwa kila jambo ina majira. Kuna wakati ambavyo leo hii umeokoka ama unamjua Mungu, leo hii hakuna majaribu. Kuna siku inakuja, na inakuja kwa sababu, inakuja kwa sababu.
Kwa sababu. Kwa sababu.
Amen.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Ndio. Hallelujah.
Hebu angalia jirani yako amelala ama ako sawa.
Wake up.
Angalia jirani yako.
Are you sleeping in the house?
Watu wengi wanafanyanga namna hii, kumbe walilala.
Walienda.
Wako hivi, wao wanafikiria. Haya, wengine unaweza shikilia mtoto hivi kama nini ya kuzuia wao wasionekane na mchungaji pale mbele. Anabeba mtoto hivi akichekesha na alilala.
Ndio.
Lakini yeye mikono haiwachiliagi mtoto. Wadada naye kwa kubeba mtoto na wapatia marks 90. Kushikilia hata akilala. Ushawesikia mwanadada isipokuwa huyo tu mwenye alinyang'anywa mtoto akiwa amelala usiku. Hao wawili ambao walikuwa wamelala pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah. Amen.
Isipokuwa ni huyo.
Amen.
Ushawesikia rais wapi dada ameangusha mtoto rais? Hata kama amelala mtoto wake aanguki. Akifanya tu namna hii, sasa shuka. Ah, pole, pole mami, pole, pole, pole sana baba. Baba, pole, pole, pole. Pole. Na mnamshikilia vizuri, anachukua ile towel, anafunika vizuri na anamweka hapa. Hata kama usingizi anaweza kupata, angushagi mtoto. Ni uongo. Ni uongo. Leta sisi wadugu, tutaangusha. Tutaangusha, alafu tunauliza, sasa wewe unajuaga mimi ni mwanaume na siwezi beba mtoto. Unanipatia mtoto ya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Unajua wadugu akifanya makosa ataka kukubali. Kwa sababu tunakubaliana na wao. Akifanya makosa ataka kukubali.
Kwanza za kosingi. Yeye hajawahi kosa.
Wewe unaleta mtoto hapa. Hii mtoto hata nilikuwa nimesema sasa ile. Ni kama hukusikia. Nilikwambia chukua mtoto hata angeanguka. Sijui kazi yako ni gani hapa. Kama huwezi kaa na huyu mtoto, si afadhali basi jipe shughuli. Nilikwambia hata sasa kusema. Yaani anatafuta tu maneno ya makosa kwake, makosa kwake jito.
Ajiwekee protection.
Sikukuita.
Yeah.
Sikukuita kuja chukua mtoto. Na sasa unajua anafanya nini? Ameangusha mtoto. Amesikia vile mtoto amepiga nduru mpaka sauti inapotea. Naangalia amekufa. Na hii makosa sasa nitajitoa aje? Na si nilikwambia sasa tukuje chukue mtoto. Hata angeanguka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hawa dada nawapatia wao max 90. Amen.
Amen.
Anaweza ongea na simu, ananyonyesha mtoto na bado huku anapika na bado pale anamwambia mtoto pale, toka toka toka, hiyo kiti itakuangukia, utaanguka, toka.
Anapika ugali.
Na anaongea kwa simu. Na huku anapika. Bwana asifiwe. Ai we, mimi ukinipigia simu tumalizane kwanza. Mambo mengine baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Wandugu, mupo?
Tupo.
Kama ni simu tumalizane na hiyo biashara. Hata kwanza unatoka kwa nyumba kabisa ushikilie. Unatoka kwa nyumba kwanza unaenda nje. Wangapi wako kama mimi? Unatoka kabisa kwanza, unatoka tu kabisa ndio uende ushughulike na mambo ya simu kwanza ndio urudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kupika sijui kuna nini? Ah, hiyo hapana.
Hakuna kitu kingine.
Ah, sina time hiyo muda tuna. Bwana asifiwe.
Aidha ugali
Tumalizane na simu kwanza. Lakini hawa wadada wetu hawa simu na bado anapika, bado anafua na bado anafanya kazi yote na anaongea na simu.
na anafua nguo.
Zote kazi tano wakati moja.
Sasa sisi tuko sawa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini sasa naye ukitaka kujua sasa mdada mahali anakuwa mzuri ama mbaya, mkosee.
Mchokoze. Kila kitu kinaharibika.
Mchokose. Anaweza shindwa kukupiga wewe na kiboko kama fimbo, lakini akupiga na mdomo.
Anakunyorosha.
Mpaka unaenda area hata kutoroka. Mdomo. Anaongea na story yaishi. Anaanza kufufua ile story ya ile miaka 5 iliyopita na kuambia, usifikirie siku hiyo nilinyamaza, sijasahau. Sijasahau. Na nikikumbuka hiyo kitu na kuangalia namna hii, hata sasa ukikufa siwezi lia. Siwezi lia. Siwezi lia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ninakumbuka hiyo makosa nilifanyia hiyo miaka 5 iliyopita. Saa hii hata nikikufa sitalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu, ukisikia naambiwa namna hiyo, si hata wewe anguka kidogo. Anguka tu kidogo, aanze kupiga mateke namna hii. Uone kama unaweza kusema sasa hata haikuwa serious.
Sasa haikuwa serious. Sasa ukienda nitabaki na nani? Haikuwa serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Kila jambo ina wakati wake. Simama juu. God bless you.
Eh, we wacha tu.
Simama juu. Ujumbe yetu inafika hapo leo. Wewe unajifanyako kidogo umeanguka chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapiga kwa mateke namna hii. Bwana mnaangalia kiti vile imesimama hivi. Si ya plastic. Anguke hapo. Amen.
Amen.
Anguka na unaanza kupiga mateke. Unaanza kusikia nisema haikuwa serious. Haikuwa serious. Bado unataka kuniacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wadugu hapana kaka ngumu. Wakati mwingine na wewe pia unajua. Amen.
Amen.
Na mkono wako juu. Usiseme kwamba hautajaribiwa. Kila jambo iko na majira yake. Amen. Kama umeokoka ama hujui Mungu, tafadhali iko siku utajaribiwa. Ndio jiandae katika imani vizuri, jipange, kaa vizuri, uwe tayari kupigana vita na kushinda, na Baba yako mbinguni atakutumia malaika.
Umuombe Mwenyezi Mungu majaribu yako.
Amen. Bwana asifiwe. Na ukishinda kuna shangwe na nderemo na vigelegele mbinguni mpaka Bwana na kutumia malaika wafurahie na wewe, kwa sababu wewe umempendeza katika njia ya kustahimili majaribu na kushinda.
Umuombe Mwenyezi Mungu majaribu yako.
Na majaribu yako utakaposhinda, kuna watu Mungu anataka kuwaokoa waokoke kwa sababu ya majaribu yako.
Umuombe Mwenyezi Mungu majaribu yako.
Vumilia, omba Mungu, funga. Ukishinda utasikia jirani yako anakuambia, Sunday tutaenda church na wewe, usiniache.
Umuombe Mwenyezi Mungu, umuombe Mungu,
Amen. Amen.
muombe Mwenyezi Mungu majaribu yapo.
Nataka tuworship. Nataka tuworship. Nataka kueleze Bwana, wewe sio kitu mbele zake.
Tumuombe Mwenyezi Mungu majaribu yako.
Kuna watu walikuja late. Kuna watu walikuja late. Hata worship ya asubuhi hawakuwapata.
Tumuombe Mwenyezi Mungu
5 minutes. Dakika 5.
majaribu yako.
Dakika nyingi, dakika 7.
Tumuombe Mwenyezi Mungu majaribu yapo.
Ingia kwa program nyingine.
Tumuombe Mwenyezi Mungu majaribu, majaribu yapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu yapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Ukikutana na jaribu, vumilia ndugu yangu,
Wale ambao ni wadhaifu.
Jina la Yesu.
Wherever you are, get prepared. Inua imani yako juu mbele za Bwana. Kuna watu na mahitaji mbalimbali. Hii nafasi leo nataka kuchukua nafasi hii kwenye prayer. Nataka Mungu akukumbuke.
Jina la Yesu.
Bwana tu akutendee na kuonekanie. Mwambie tu Bwana leo, japo najua Yesu sipendezi machoni pako Bwana, nisamehe na nisafishe na nioshe kwa damu yako. Nahitaji Yesu wa ajabu nikumbuke leo. Niponye kwa magonjwa yangu ya kifua. Ponya hii kifua. Ponya hii kifua. Ponya hii tumbo. In the mighty name of Jesus. Nachukua nafasi hii kwa sababu ya wagonjwa ama wadhaifu. Na uinue imani yako juu. Inua imani yako juu. Naweza patana na wewe, tupatana ama tukose kupatana. Inua imani yako juu na Mungu atakutendea. Bwana atakuguza. Mungu atakufungua. Yesu ana nguvu na anaweza. Yesu anastahili Jehova. Kuna mtu ambaye anasumbuliwa na tumbo. Kuna mtu anasumbuliwa na kifua. Kuna mtu anahisi kana kwamba kudungwa dungwa. In the mighty name of Jesus. Ule mtu, kuna mtu anasumbuliwa na ulcers. Imani yako itafanya uponywe na Bwana. Uponywe hiyo ulcers. Maana nguvu za Mungu zitakaposhuka, yanatazama kwamba mahali ambapo kuna mtu ambaye ameinua imani yake juu. Ule mama alipokuwa ameugua miaka 12 alitafuta msaada lakini hakupata. Huenda na wewe umezunguka, umejaribu njia nyingi lakini haukufanikiwa. Nataka mwambie Bwana leo, ninataka Bwana Yesu, haya magonjwa ya ulcers ambayo nimepitia muda mrefu, ninataka upate kuniondolea. Nataka upate kuniondolea. Nataka Bwana ukaniponye. Nataka Yesu nipokee tiba. In the name of Jesus, nipokee tiba kwako. Mtu anasumbuliwa na mguu, shida ya mguu, mguu wako upone, mguu wako upone. Na ni vizuri unachukua mguu wako, mkono wako wa kulia, weka kwa kifua, weka ubavuni, weka kwa tumbo, weka kwa tumbo na ufunge macho yako. Mwambie Yesu, kila magonjwa ya ulcers ninaitoa kwa jina la Yesu. Na unaposema hivyo, nitakapoomba, funga tu macho yako, na Bwana atakaposhuka atakuwa akitembelea kuona wale ambao wameamini, na atakuwa akiwagusa, akiwagusa, akiwagusa mmoja kwa mwingine, na wataponya wote, wataponya wote. On Sunday utakuwa na ushuhuda. On Sunday utatestify yale ambayo Mungu aliyokutendea imani ya leo. In the mighty name of Jesus. Kila ambacho unachotafuta, umesumbuka, unasema nimejaribu lakini sioni njia, sioni mahali pa kutokea. Mwambie Bwana leo, nitakapotoka mahali hapa, ninataka tu nitengenezee njia, nitengenezee tu mlango, nitengenezee tu geti ya kutokea. Baba yangu, nipe tu ushuhuda, maana Yesu wa rehema, usiponitendea nitaupata wapi ushuhuda ya kushuhudia mapenzi yako makuu unayotenda? Hakuna mwingine kama wewe. Iwapo mahali hapa kuna mtu ako na mgonjwa mahali, ninataka huyo mgonjwa taja majina yake, taja huyo mgonjwa majina yake. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni daktari wa madaktari. Kule ambavyo kazini yangu amelazwa, kule ambavyo kazini yangu yuko kitandani, Baba mnyoshee mkono. Yesu mnyoshee mkono. Baba yangu nyosha mkono kwake, apokee muujiza. Achilia miujiza yako kwake, apokee uponaji mchana wa leo, apokee muujiza mchana wa leo, in the mighty name of Jesus. Kwa ajili ya watoto wako, mwambie Bwana, watoto yangu ninaleta mbele zako, tetea watoto wangu katika masomo. Ni wakati ambapo najua Yesu, watoto walikuja likizo, kuna siku moja na nusu wataweza kurejea shuleni. Baba yangu, hao watoto ninakabidhi mbele zako na mimi, uwatetee na uwatendee. Nyosha mkono wako kwao, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila magonjwa, kila magonjwa, come out. Magonjwa ulcers, come out. Ulcers, come out, come out, come out, come out. Kila magonjwa kwa kifua, ondoka, beba mzigo, pepo mbaya, mchafu, mnafiki, come out in the name of Jesus. Na achilia uponaji kwa watoto wako in the name of Jesus. Achilia miujiza Wao, ponya wao, ponya miguu, ponya tumbo, ponya mgongo, ponya kifua, ponya macho, ponya kichwa. Yesu wa ajabu, wanaougua kichwa na achilie uponyaji. Pa, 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 pa. Pona, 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 pona. Pokea miujiza. Pona, pona, pona. Headache problem right now. Come out, come out, come out, come out. Receive it, receive it. Receive the miracle feeling. Receive the miracle feeling. Right now, headache problem. Receive the miracle feeling right now. My Father, touch them, touch them, touch them, touch them, heal them, heal them, heal them, visit them right now, right now. Touch them, touch them, touch them. Headache problem, out, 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 out. The problem, out, out, out. Just the problem, out, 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 out. Stomach problem, out, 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 out. In the name of Jesus. Hakuna Bwana kama wewe. Yesu, tenda maajabu. Takasa wale wanaosumbuliwa na meno, wale wanasumbuliwa na meno, takasa meno yao, takasa hizo jino in the name of Jesus. Kusumbuliwa na masikio, na achilia uponaji kwa masikio zao, kwa masikio zao. Ponya wao, ponya Bwana, ponya. Touch them, touch them, touch them. Heal them right now, heal them. Heal them, heal them, heal them in the mighty name of Jesus. Kila changamoto, kila magonjwa, kila changamoto zote za maisha, kibiashara, kikazi, kifedha, out, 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 out.
Jina la Yesu, chomeka yote kwenye anga, chomeka yote Roho Mtakatifu katika biashara Mtakatifu naye roho yote Roho Mtakatifu
Kwa jina la Yesu, out, out. The name of Jesus. I speak healing. I speak healing upon your church, upon your church right now. I speak healing upon your church.
kwa jina la Yesu.
Heal them, heal them, heal them, heal them, heal them right now.
Heal them, heal them, heal
Heal them, touch them, touch them, touch them, touch them right now.
them,
My God, touch, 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 touch. Vita za kazini, vita za kinyumbani, watu wanaopitia vita vikali, wape nguvu ya kushinda, wafanyike washindi katika jina lako. Mungu, achilie miujiza, achilie miujiza. Wagonjwa wote waponye, wagonjwa wote waponye, waponye kifua, ponya macho yao, takasa hiyo macho, takasa masikio, takasa miguu, takasa kifua, takasa mikono kwa jina la Yesu. Kila uchawi ukachomeke, mapepo ikaondoke, mapepo ikachomeka. The name of Jesus. Kila magonjwa mtakatifu naikemea yote, naikemea yote magonjwa katika jina la Yesu. Kila magonjwa nakemea katika jina la Yesu. Kila magonjwa, Almighty Father, katika jina la Yesu. Naomba kazi ya kimataifa, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke. Baba, tenda ajabu, Baba, tenda miujiza, Baba, tenda miujiza. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asante Baba yangu, tenda ishara na miujiza, wainue katika imani, wakumbuke, wapiganie. Utakapotenda nitakushukuru. Nachukua nafasi hii Bwana kubariki vijana ambao ni wanafunzi waliokuwa wamekuwa shuleni, lakini Bwana Mtakatifu, ibada hii umehudhuria mahali hapa kwa sababu ya kuwa half term. Baba Mtakatifu, Almighty Father, Yesu wa ajabu, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Malaika wako wazingire, Roho wa Mungu waombee. Ninakushukuru kwa sababu Mungu umewatetea hiyo muda wote ambao umekuwa shuleni. Nikasema Yesu wa mbinguni uwatetee, wape ulinzi, wape uzima, jinsi walivyoenda shuleni warejee tena kanisani humo wakiwa wazima. Nisiwahi sikia jambo lolote mbaya, jambo lolote ambalo Bwana si nzuri imewatendekea Bwana. Nashukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa hakuna yeyote mwanafunzi ambao tuliosikia jambo baya iliyofanyika kwake Bwana. Hakuna mzazi, hakuna kila kijana ambaye ameshuhudia ushuhuda mbaya juu ya hao wanafunzi. Mungu wa mbinguni naombea leo siku ya Tuesday wanapojiandaa kurejea shuleni, neema yake iwe juu yao, damu ya Yesu wafunike, mkono wake iwe juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bariki madhabahu, bariki Yesu wa neema. Tenda ishara. Naombea viongozi wote Naombea waumini wote kwa jumla, mkono wako Yesu kwa ajili yao, watoto wadogo naombea, damu Yesu wafunike, wakumbuke na waonekane. Roho Mungu aombee, tende ishara miujiza. Kwa jina lako safi ninaomba na watu kuamini. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusema hivi. Sitaki kuwa na mengi kupita hapo. Kama uko na.